Elimu duni ya uzazi wa mpango imekuwa ni changamoto kubwa kwa baadhi ya wanaume. Idadi kubwa ya baadhi ya wanaume wana mawazo hasi juu ya swala zima la kutumia njia za uzazi wa mpango.
Mimi naitwa Bernard Philbert, natokea Kikuyu. Unajua unavyozungumzia uzazi wa mpango, yani mfano mimi mwanaume, mimi kwangu sioni kama kuna umuhimu wote. Kwa hiyo mimi kiupande wangu sijawahi kupata elimu ya uzazi wa mpango, ila kwa mimi ninavyofahamu kwamba uzazi wa mpango ukitumia labda vile vipandikizi au na vitu vingine vina madhara. Kwa mfano tuchukulie kuna mizizi ambayo wengine wanakuwa wanaweka sehemu gani sijui, sifahamu vizuri, ila nafahamu kwamba zina madhara. Zile ukiweka, sababu huwezi mwili wako mtu ukachana mwili wako afu ukaweka vile pale kwa ajili ya kuzuia kwamba sijui nipangilie uzazi wa mpango, kwa hiyo kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo lazima kuwe na madhara pia.
Huyu ni mmoja tu kati ya walio wengi, na hii inanilazimu kumwalika mtaalamu wa afya hapa studio hii leo katika kipindi hiki cha Jali Afya Yako, ili kila mwanajamii mwenye mawazo hasi kama bwana huyu aweze kuelimika na kuweza kufahamu njia zote za uzazi wa mpango na kuhakikishiwa pia usalama wa njia hizi. Karibu sana studio mgeni, na tafadhali jitambulishe kwa wasikilizaji, unaitwa nani na unatokea wapi?
Kwa jina naitwa Grace Kusaya, natokea katika taasisi ya Mutual Generation of Tanzania, ni mwenyekiti wa sekta ya afya katika taasisi hiyo.
Karibu sana Bi Grace.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Pengine kwa kuanza, hivi tunaposema uzazi wa mpango, msikilizaji wa kawaida aelewe kitu gani?
Ndugu mtangazaji, uzazi wa mpango ni uamuzi wa hiari unaofanywa na mtu binafsi au mume na mke baada ya kueleweshwa lini waanze kuzaa, idadi ya watoto wanaowataka kuwazaa na muda kati ya mimba na mimba nyingine kwa kutumia njia ya uzazi ya mpango ambao wameuchagua. Kwa mujibu wa mwongozo wa sera Tanzania ya uzazi wa mpango nchini Tanzania, mtu yeyote bila kujali tofauti na hali ya ndoa ana haki ya kupata elimu na huduma za uzazi wa mpango. Kuna sababu mbalimbali ndugu mtangazaji, nitaanza na sababu za kiafya. Sababu za kiafya ni kwamba uzazi usiopangiliwa vizuri unaweza ukaathiri afya ya mama na mtoto, na athari hizo zinaweza zikatokana na vitu vifuatavyo. Kuna kuzaa chini ya umri wa miaka 20, unakuta zile nyonga za yule mama ambaye anatarajia kuzaa bado zinakuwa hazijakomaa. Kuna ule uzazi wa karibu karibu chini ya miaka 2 kati ya mimba na mimba. Kwa hiyo kwa kawaida inatakiwa angalau watoto wapishane miaka 2 ili wapate mama ujauzito mwingine ili aweze kuwa na afya nzuri ya uzazi wa mama. Na pia inatakiwa mama azae mimba 4 kwa kawaida, lakini akizidi kuanzia miaka mimba 5 tayari inakuwa ni shida, kwa sababu tayari via vya uzazi vinakuwa vimeshachoka. Na pia kuzaa wakati wa umri mkubwa zaidi ya miaka 35, unakuta zile nyonga tayari zimeshakomaa. Ni vyema mtu akapata watoto katika umri wa uzazi zaidi ya miaka 20, lakini asizidi sana zaidi ya miaka 35. Pia sababu hizi za kiafya zinasaidia mama kupata, akitumia njia za uzazi wa mpango hawezi kupata mimba zisizotarajiwa, lakini asipotumia mimba zinaweza zikaingia. Pia hupunguza magonjwa ya vifo na mama na mtoto. Kama mnavyoona, kuna wakati vifo vinapanda, kuna wakati vifo vinaleta shida kwa mama. Hiyo yote ni kutokana na jinsi ambavyo wanashindwa kutumia hizi njia zetu za uzazi wa mpango. Lakini pia hii njia za uzazi wa mpango kiafya, hata wale ambao tayari wameshapata maambukizi ya virusi vya ukimwi wanayo nafasi ya kuishi muda mrefu endapo watatumia uzazi wa afya. Na pia wanaweza kujilinda kutokana na uambukizo wa virusi vya ukimwi kwa kutumia kondom kwa usahihi. Yaani ni njia ya uzazi wa mpango mojawapo ya kondom ili aweze kujenga afya yake. Na pia inapunguza idadi ya utoaji wa mimba. Kwa sababu unakuta mtu hajatarajia hiyo mimba kuipata, mimba inaingia, kinachopelekea hapo ni bora niitoe, kitu ambacho ni hatari kwa maisha yake. Pia kuna sababu za kiuchumi, kijamii na uwiano wa idadi. Uongezekaji huria wa idadi ya watu huweza kuathiri kiwango cha maendeleo ya kiuchumi na kijamii katika familia hadi taifa. Sasa iwapo hilo ongezeko litakuwa halijadhibitiwa, miundombinu iliyopo haitaweza kuhimili mahitaji ya watu. Mfano nyumba, watu watahitaji kuwa na nyumba wote, lakini kulingana na wingi uliopo viwanja havitapatikana kuwaweza wote kuhimili kupata viwanja vya kujenga nyumba zao. Pia hospitali zitakuwa na wagonjwa wengi sana kwa sababu watu ni wengi, na unakuta hospitali hiyo watu watalala hata chini sasa, kwa sababu wamekuwa wengi kulingana na jinsi ambavyo ingetakiwa endapo angezaa kwa uzazi wa mpango. Pia shule hazitaweza kuwaweka wote na wote kupata elimu kwa sababu unakuta watu ni wengi, shule ni chache. Pia utunzaji wa mazingira, kutakuwa na uchafu huria kwa sababu hakuna uwezekano wa wote kupata ile elimu ya afya, hakuna uwezekano wa watu kupata ile namna gani waweze kuishi, kwa sababu kila mmoja anaishi anavyotaka, kwa sababu Ni wingi wa watu. Pia chakula hakitatosha. Tutasema serikali serikali, lakini kwa uhalisi hata serikali ingegawa chakula kwa kila familia, mkiwa wengi haina uwezo wa kufanya hivyo. Pia ajira, tutasoma sana, watoto wetu watasoma sana, lakini hawatapata ajira kwa sababu unakuta wanahitajika labda wataalamu watano katika kila sekta au wataalamu 10. Unakuta waliosoma ni zaidi ya 10, ni 30, 50, hawatapata ajira. Na pia ardhi haitatosha. Huyu atataka shamba heka 10, 20. Huyu atataka heka 20, 30. Unajikuta hakuna ambaye, kuna watu ambao watapata shida kupata ardhi ya kuweza kufanya mambo yao ambayo wanayahitaji. Lakini pia ndugu mtangazaji, kuna sababu zinazohusiana na haki za kibinadamu. Uzazi wa mpango ni haki ya msingi ya binadamu. Kila mtu ana haki ya kupata habari na huduma za afya ya uzazi wa mpango.
Kwa yule msikilizaji ambaye anakusikiliza hivi sasa, ungeweza kumwambia ni njia zipi ambazo mtu anatakiwa kuzitumia ili kuweza kuhakikisha kwamba anazingatia njia salama ya uzazi wa mpango?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kuna njia mbalimbali za uzazi wa mpango nchini Tanzania. Nitaweza kuziweka katika makundi matano. Nitaanza na kundi la kwanza ambalo ni la vichocheo. Katika njia hii kuna aina mbili za vichocheo. Kuna vidonge vya kumeza ambavyo katika vidonge hivi utakuta kuna vidonge vyenye vichocheo viwili na vidonge vyenye kichocheo kimoja. Huyo mtaalamu mhitaji wetu akienda hospitali ataweza kujulishwa ni kipi anaweza kufaa kutumia kulingana na jinsi ambavyo yupo. Kuna mambo ambayo yanatakiwa yaangaliwe kabla mteja wetu hajatumia njia hii ya kumeza. Lakini katika njia hii ya vichocheo pia kuna njia ya sindano. Njia hii yenyewe ina kichocheo kimoja kama tulivyosema pale juu kwamba kuna njia za kumeza ambazo moja inakuwa ni vidonge vyenye kichocheo kimoja, ingine vichocheo viwili. Lakini hii inakuwa na kichocheo kimoja tu. Lakini katika njia hii ya homoni pia kuna vipandikizi vingi sana ambavyo tulivyo navyo, lakini kwa sasa tuna vipandikizi vya aina mbili. Kuna vile ambavyo mteja anawekewa kwa muda wa miaka 3, kuna vile ambavyo mteja anawekewa kwa miaka 5. Ingawa pia kuna ile ya miaka 10 imeshakuja na imeshaanza kufanya kazi. Katika njia ya pili kuna njia za vizuizi. Katika njia hii kuna kondomu ya kike na kondomu ya kiume. Njia ya tatu kuna kitanzi. Hiki kitanzi huwa kina madini ya shaba. Mteja akifika ataelezewa. Na njia ya nne ni njia za asili ambazo mteja ambaye ni mwanamke sasa anaweza kuchunguza ute wake, kwa sababu siku za hatari ule ute huwa unavutika na siku za kawaida panakuwa ni pakavu. Pia kuna njia nyingine ya kunyonyesha bila kupata hedhi, na pia kuna njia ya kalenda, na pia kuna njia ya kupima joto katika hii njia. Namba 5, kuna ule upasuaji wa hiari wa kufunga uzazi. Hapa tunafunga wote, baba na mama. Inategemeana wale wa mama, wale wazazi wamekubaliana ni nani afunge, aiza baba aiza mama. Kuna kufunga uzazi kwa mwanamke, kufunga uzazi kwa mwanaume.
Kwa hali ya kawaida tu, ni faida zipi ambazo mzazi anazipata kupitia njia hii ya uzazi wa mpango?
Kuna faida kwa kila mwanafamilia. Kuna faida kwa mama, kuna faida kwa baba, kuna faida kwa mtoto. Pia kuna faida ya jamii. Sasa nitaanza na faida kwa mama. Kwanza, mama anayetumia uzazi wa mpango ataweza kurudisha afya yake iliyoathirika kutokana na uchovu wa uzazi uliopita. Manake mama atapata muda kupumzika. Pia ataweza kuhudumia familia vizuri kwa sababu atapata muda wa kupumzika, atapata muda kukaa na mwanaye, ataweza pata muda kwenda kufanya kazi zake za kila siku. Pia atapata muda wa kutekeleza majukumu ya kifamilia kwa ukamilifu, ikiwa ni pamoja na kufanya sasa watoto wake waweze kusoma kwa muda mzuri ambao yeye mwenyewe anaweza akawahudumia wale watu. Lakini akizaa karibu karibu hataweza kuwahudumia wale watoto. Pia atakuwa na nguvu ya kutafuta chakula na kushiriki shughuli za uzalishaji mali. Ina maana hata kama alikuwa kwenye mambo ya vikoba ataweza kwenda kwenye vikoba vyake, alikuwa na kazi ataweza kwenda kazini, lakini akiwa na mimba za karibu karibu anachoka, anaweza akashindwa hata kufanya kazi zake za kila siku. Pia atakuwa na muda wa kutosha kuwa na mume au mwenza wake na kufurahia tendo la ngono bila wasiwasi, kwa sababu ukiwa na watoto wa karibu karibu au mimba za karibu karibu, ule upendo kwa baba utapungua, kwa sababu ujauzito unahitaji uwe nao kwa karibu. Huyu mtoto mchanga na yeye ambaye labda ndo ana mwaka mmoja au miaka miwili kasoro, na yeye anahitaji penzi kutoka kwako. Unakuta pale kuna mwingiliano, baba naye anahitaji tendo, baba anatakiwa apate raha yake. Lakini ukiwa na watoto wa karibu karibu, baba hatapata tendo la ndoa kama inavyotakiwa. Mnataka kuandaana, tayari mtoto analia, mama anahama mawazo, anaenda kwa mtoto, baba anabaki pembeni. Tuone sasa faida kwa baba. Baba anayetumia uzazi wa mpango ataweza kufanya kazi kwa utulivu, kwani atakuwa na uhakika wa kuwa na mali ya kutosheleza watoto wake. Pia atajali watoto kwa Kwa kuwatimizia mahitaji yao muhimu kama vile elimu, watoto wote watapata elimu, watapata chakula, watapata makazi, mavazi na hata huduma za afya, kwa sababu hata mtoto akiugua huyu mmoja anaweza kumsaidia yule mtoto. Lakini kama ni watoto watatu wanne wote wameugua kwa pamoja, inakuwa ni kazi. Yule baba unaweza ukamwona ni mbaya, kumbe hana uwezo wa kuwaweza kuwasaidia wale watoto kiafya. Pia huyu baba atapata muda wa kushiriki katika shughuli za kijamii na kujiburudisha. Lakini akiwa na watoto wa karibu karibu au mama akawa na mimba za karibu karibu, hataweza, vitambana. Pia atajiwekea akiba ya baadaye. Huyu baba anaweza akaweka hata akiba kwa watoto, akaweka akiba kwake, kwa familia. Lakini akiwa na watoto wa karibu karibu, kila kitu anachokipata inabidi kitumike kwa wakati huo, hakina muda wa kusema kitunzwe. Ikiwa wazazi watatumia uzazi wa mpango, huyu mtoto kwanza atanyonya ziwa la mama kwa muda mrefu, miaka 2 na kuendelea, na hivyo kupunguza athari za utapiamlo, uambukizo wa mara kwa mara, na ataendelea kukua vizuri. Pia mtoto huyu atapata mapenzi zaidi kutoka kwa wazazi na familia nzima. Manake mama akiwa na mtoto mchanga mwingine, huyu mtoto pamoja na kuwa bado ni mdogo, hatakuwa na mapenzi naye, atakuwa na mapenzi na aka kachanga. Atapatiwa mahitaji muhimu kwa manufaa ya baadaye. Ina maana sasa huyu mtoto atapata kila hitaji ambalo analihitaji kutoka kwa wazazi wake, lakini wakiwa karibu karibu, kila mmoja atahitaji, watagawana, kitu ambacho inakuwa sio vizuri kwa watoto wanaotakiwa kuzaliwa kwa wakati huo. Uzazi wa mpango una faida pia katika jamii. Mojawapo, jamii yenye watu wachache inaweza kuwa na vitu vifuatavyo. Itakuwa na shule nzuri na huduma nyingine za kijamii kama vile hospitali, maji, barabara na mazingira yaliyo bora. Pia uwiano mzuri baina ya nyenzo zinazopatikana na watumiaji. Lakini sasa wakiwa wengi, shida, nyenzo hazitatosha. Idadi ndogo ya watoto yatima wa kuwahudumia, kwa sababu unaweza kukuta sasa uzazi huria unakuwa kila mmoja anazaa, huyu anazaa, huyu anazaa, baada ya mwaka mimba, baada ya mwaka mtoto, tayari uzazi huria unaleta shida katika jamii. Unakuta watoto wengi yatima wanakuwepo katika mazingira yetu. Pia kuongezeka kwa shughuli za kiuchumi na hatimaye kukua kwa uchumi wa taifa letu. Ni kwamba inatakiwa wakubaliane baba na mama, wapange wao wenyewe wanataka watoto wapishane kwa muda upi, watoto wangapi na mambo mengine ambayo nimesema pale mwanzoni. Lakini pia sio lazima huyo mtu awe ana baba ameolewa. Hata yeye mtu binafsi, mwanamke binafsi anaamua sasa mimi nataka kuzaa, nataka nizae watoto wangapi, wapishane miaka mingapi. Sio lazima mtu awe ameolewa. Hata yule ambaye yuko peke yake anaamua kuzaa, anaruhusiwa kutumia uzazi wa mpango. Kuna hawa mama wengi tunaowapata wenye tatizo hilo, lakini inabidi sasa kifanyike kitu cha kuwaleta wanaume. Ndio maana sasa kuna hii programu ambayo tunasema mama aje na baba kliniki. Sasa hivi kliniki inaitwa kliniki ya baba, mama na mtoto. Zamani ilikuwa inaitwa ya mama na mtoto. Kwa sasa hivi tunataka tuwalete wanaume waweze kuelewa, waweze kupata masomo haya ya uzazi wa mpango, ili waone hata athari ambazo mke wake asipotumia uzazi wa mpango atazipata, waone na faida zake. Kwa sasa hivi programu hiyo inaendelea nchini Tanzania, kila sehemu anatakiwa mama aende na mume wake, kwa sababu nje na hapo matatizo haya yataendelea kuwepo. Ninashauri baba au mama waweze kutumia uzazi wa mpango kwa sababu hii ina faida kwao kama faida jinsi nilivyozisema.
Msikilizaji, bila shaka umeweza kuelimika na kupata mengi kuhusiana na swala zima la uzazi wa mpango. Umeweza kufahamu njia mbalimbali za uzazi wa mpango ambazo unaweza kuzitumia kwa ajili ya kupanga familia unayoitaka, lakini pia umeweza kufahamu faida na umuhimu wa njia za uzazi. Nadhani kwamba mawazo hasi kama yaliyojitokeza awali hayawezi kujitokeza tena, na kusihi ndugu yangu uendelee kutumia njia za uzazi ili uweze kuwa na familia bora ambayo unaweza kukidhi mahitaji yake. Endelea kutegea sikio kipindi cha Jali Afya Yako. Kumbuka tu kwamba tamati yake ni pale saa 5 kamili asubuhi. Tupate mapumziko mafupi. Nitakaporejea hapa nitarejea na ile makala ya wiki hii ambapo tutajikita zaidi katika kuzungumzia ugonjwa wa kipindupindu kwa kuwa bado umeendelea kuenea katika baadhi ya mikoa hapa nchini Tanzania. Utamsikia pia daktari bingwa kutoka kituo cha madaktari bingwa Dr. Mpondo atazungumzia pia kiundani juu ya takwimu mpaka sasa kuhusiana na ugonjwa huu wa kipindupindu, lakini pia njia mbalimbali za kuendelea kujiadhari na ugonjwa huu wa kipindupindu na hatua stahiki ambazo pia serikali imeendelea kuzichukua. Langu jina ni Tizana Miraji, naendelea kuwa nami.
Kwenye shida, kwenye raha, tupo pamoja. Huo ndio rafiki wa kweli.
Sisi na wewe ni damu moja. Wewe ni rafiki wa kweli.
Din din din.